In recent days, we've seen the politician have politicized or have taken the podium to become the arena of politics. And they have even gone further na wanaanza kutupiana cheche za matusi pale kanisani ama pale ambapo padri na fathers wengine wapo pale. We know that before election, right, Mr. Ruto and his allies walikuwa wanapendwa sana na watu, walikuwa wanaenda makanisani, wanaabudu na watu, wanafuata kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa Biblia na Kurani, alright? And everybody was very happy with it because they were saying that this is the person whom the Lord has chosen for us, alright? But after ameingia kwenye kiti, when he went or when he found the throne that he was wanting, ni kana kwamba alienda akasahau wale watu ambao walimsaidia kumfikisha pale. Tell me why the allies of Mr. Ruto, the likes of Kimani Ichung'wah, the likes of Didmus Barasa, the likes of Gladys Boss Shollei, are even questioning the clergy on why they are not receiving the funds or they are not receiving the sadaka ambao wanapewa. Tell me why these people, they are now biting the hand that it did supported them during the days that they were really in need of that hand. And to make even the matters worse, the allies of Mr. President, juzi wakiwa Laikipia, we had the Laikipia MP, Laikipia North MP, I mean, Sarah Korere, akitaja haya maneno waziwazi ambayo alikuwa ni cheche ya matusi. Hebu sikiliza hapa.
Na mimi naitwa Sarah Paulata Lekorere aka Nyokabi Mokabi, todo de Mokabi na dire kiguoya. Na niseme hivi, ndugu zangu, nataka kusema hivi, mahali mimi natoka, watu wakikuja maombolezi, hii side shows ya upuzi munawasha kando. And I want to tell you, nataka kuwaambia, mimi I am one of, mimi ni Msamaria ndani ya Israeli. And I want to tell you this, mutarusha mikono mutamaliza. Mulitengeneza serikali ya Kenya Kwanza. Siku moja naibu wa rais rafiki yangu akaniambia, "Nyokabi, wewe ni kichwa ngumu, nilikuambia wewe na Uhuru yako na hiyo mjinga yako anaitwa Raila mutazama." Nashukuru Mungu kwa sababu sikuzama na serikali yenu yenye mulitengeneza wenyewe, na kubaliana na Kiunjuri, tutakaa ndani ya hiyo serikali. If for nothing else, if for nothing else, usalama Laikipia tumekuwa nayo. If for nothing else. And I want to plead with leaders. Mimi naongoza watu ambaye kuna Wakikuyu, kuna Wamasai, kuna Waturkana, kuna Wapokot, kuna Wakalenjin. I want to plead with the leaders. Wakati tunakuja kwa mahali national podium kama hii, mahali kuna Wakenya wote, hapa ni Kiamariga, hapa ni Laikipia, hapa sio Nyeri. Sisi wote hatujui Kikuyu, kwendeni huko.
That is Sarah Korere, a full-grown Laikipia North MP, talking like that. Thank you, Mr. Gachagua, the truthful man, alikuwa hapo ndio asave the day. Since kulikuwa na watu ambao walikuwa wanashikilia nyadhifa kubwa katika kanisa.
Nĩ wona ndeto ici cia irumi ma William Ruto abundithĩtie ambunge a irumi atĩ mũtumia na nĩ wa Katholeki ararumana kanitha-inĩ bishopu na mabatha 15 maikarĩte haha mbere ya atari. Eh? Mũcera na mũkũndũ rĩ. Bishop, on behalf of the political class, please accept our apology as political leaders for the disrespect that has been shown to you and the Reverend Fathers and the altar by that member of parliament who is an ally of President William Ruto. I cannot believe that a member of parliament who is saying she's Catholic can make abuses when the Lord Bishop Accompanied by 15 reverend fathers on the altar, abuse a whole community.
Thank you for Mr. Gachagua saving the day. Now, hao watu ambao wako uongozini, these people who are in their seats and they are ruling this country. Ni juzi tu walisema kwamba the Gen Z lazima wakuwe na nidhamu na wafuate sheria za nchi bila kutukana na bila kuingilia watu wengine. Nani sasa kati ya Gen Z na watu ambao ni wazima na wanaongoza jamii, nani ambaye anabidi aonyeshe nidhamu ya hali ya juu? Yeye ndiyo kielelezo cha jamii. Yeye ndiye mtu ambaye wa kupigiwa mfano, ili nasi kama sisi the Gen Z tufuate ule mkondo ambao hao watu wanafuata. Kama hivi ndivyo wanavyofanya, hivyo basi sisi kama taifa ama sisi kama jamii ama sisi kama watu wadogo, je, tutafuata nyayo ya kina nani? Now, for me, I have this analysis to make. And number one, these people hawatakikani tena kanisani. And the offerings ambao wanapeleka pale kanisani ni mingi sana and it's questionable, alright? And when you try to question these people of the source ama pahali wanatoa hizi pesa, haupati a forthcoming answer ambayo inaweza satisfy, alright? And kanisa ni kama imeona kwamba it's this pesa ama this money is from the people's ama ni ya raia in short, alright? Hii ni pesa ambayo ni ya raia ambayo wameloot, ni kidogo tu wanataka kusafisha, then everything ikuja to stand still. And kanisa ni kama imesema kwamba wacha tujitenge, I mean, with this kind of money, because if ikiendelea hivyo pia kanisa itakuwa inajitia najisi sana sana. And number two is that these people are not articulating or are not following the rules and not following the commandments that are in the Bible, because killing and stealing are majorly condemned. And in this regime, we've witnessed more of stealings, more of yes, and kidogo ni kama haitajiki kanisani, alright? And if you are not holding the fabrics of the church, then who will want you there? Kama wanakuombea, unafanya maneno yako, unakuja, unafanya maneno yako, then inafika pia siku pia wewe kidogo utaambiwa, "You know what, you have to step down." That is why even Jesus had, or our Almighty God had to form another party of whereby he had a Satan, so that ukikataa kuokoka pia wewe utaenda wapi? Pale Jehanamu. And what do you think about this as my loyal viewer? What do you think? These two major analysis whereby their money is questionable and they are not articulating to what is written in the Bible. What do you think about the allies of Ruto? Tulisikiza juzi Farouk Kibet akiwa ameongea vibaya kuhusu Wakalenjin. And juzi juzi tu, or even the last Sunday, alright? Sudi akaenda pale akawaambia Wakipsigis and other tribe kwamba since huyu mtu alikuja akawa insult, alright? Now, tafuta makanisa nne, of which these makanisa nne mtapiga fine Farouk ili ajenge hizi makanisa. Now, where is this money coming from? And we know that this is just a mere PA. It's something of questionable. Maybe mnaenda kuloot mahali, then you bring it. Just here.
So, manai kole mi Kipsigis.
Kawechen echek.
Sasa ameche obir fine kuni. Okase? Ameche obir fine Farouk kuni. Ameche kocheng kanisosiek ang'wan chemi area ini. Sinyokotech. Ako som msamaha through kanisa nenyin.
Kole kichome tiendo.
Lakini monerekyi.
Now, what's your say about all these as my loyal viewer? Let me know down in the comment section. I'll take my time and respond to your comments. Until the very next time, guys, bye bye.